What was your thought process to decide to go to be
Honestly nilicopy Christ. Mi husemanga sitaki kukuwa tu Mkristo, nataka kuwa kama Kristo. I wanna be Christ like. Na Jesus anasema ataacha kondoo 99 aende ile one lost mali iko. And most of us as Christians tunapenda kukaa mali zile 99 ziko hapo kwa church, hiyo kuenda kwa street ni ngumu sana. And I believe Christ akisema naendea one, inamaanisha one kwenye iko inakaa imekwama, inakaa iko kwa giza, inakaa iko stranded. Na hiyo ndio the world, hapo ndio penye watu wako, hapo ndio penye raia actually si 1%. Actually hao ndio sasa ni 99. Watu wako nje ni wengi kuliko watu wenye wako church. Wenye wajui story ya God ndio wengi. Wenye hata wako through situations mbaya mbaya kutoka wazaliwe ni wengi sana kuliko wale wanajua God. So I feel tunafaa kuwaendea kwa wingi, and I'm motivated to Christ himself. He preached less in their synagogues. Bible inasema he went kwa base zao. Alienda base wako. Ukiangalia disciples ilikuwa ni mbogi. Acha niseme disciples ni kama Mbogi Genje. Aliendea mbogi ya Kayole akaifikia tu hapo Fishers of Men, akawageuza kwa Fishers of Men. Hiyo mbogi ilikuwa tu ya waras fulani, unajua wako tu zabe, anashika momena fish nini nini, akawashow mimi naweza washow venye imradi naweza washow, mnaweza shika mingi zaidi mkiwa na mimi. And unaona walikuwa walitana kwa Fishers of Men, and they wrote biggest part ya Bible despite the fact that ni wase wa Kayole, unajua wazabe ya Kayole ya omena, unajua hizo siku sasa ni mbogi pia Islando hapo. Ukitaka kujua walikuwa watu unajua watu wala wase wala wabaya. Ni Peter alitoaga kinjora chini ya maji jo, na amekuwa akitembea na Yesu hizo miaka zote. Ukifikiria ameokoka sana tena kidogo aliona kuna mtu anakuwa za Kristo. Yeye akatoa njora, hakufikiria sana, unajua penye alikuwa ameweka ukapi upini, akaona nyinyi baridi akamwambia huyu jamaa Judas, tulia mama, masikio iende. Hii story nimekuambia mara ngapi usikii? Wacha usikie bila masikio.
Yeah. Noma.
Nakwambia mtu amekusikia bila masikio. So ukiangalia hiyo attitude si ya mtu mwenye tu alikuwa ameshaokoka kaka church akatulianga huko, ni mtu ameokoka lakini mali alitolewa kuna ugaza fulani. So I believe the same reason. Ukiangalia kina ule Zakayo ule mfupi alikuwa tu kwa street, alikuwa kwa street huko huko. Jesus ametokea, mbugi imechrome hapo venye IShowSpeed sana anapiga maraundi yote na chrome. Hapo hapo ule ati hezi muona amepanda juu ya mti, anaambiwa wewe ndio tumekukutiria wewe. Wewe ndio tunaenda kwako. Alikutiriwa hivyo hivyo na kijani ikabaki ameokokea huko, unajua? So I feel hiyo ina inspire ku reach out to more people just where they are. Wacha wakam church. But tukiwa tumewafikia mali wako.
Labda tukimalizia, sitaki kuacha hii comment juu ilikuwa ya fan, akasema niulize next time nikiwapata. Alisema unatembea sana na Tumbili siku hizi, utamuombea aache comedy aanze kupreach gospel.
Tumbili ni minister.
Ah, hebu waambie.
Tumbili ni minister. Hivi venye unaona by the way Tumbili ameokoka ama nadanganya?
Ni ukweli manzi. Ni ukweli.
Tumbili ni pastor's kid. Ninyi hamuoni poa. Tumbili
Yeye alikuwa na suggestion aingie pastor aanze kuhubiria watu.
But anapiga comedy, Tumbili hupiga comedy na ukinotice anakuwa very positive, very
Na
Yeah.
conscious. Sio na mtako very conscious kwa comedy world. Ka Tumbili na YY na Obinna na Eric Omondi. Kuna venye unaweza tell tu hao watu kuna venye ni wa kanisa. So siwezi ombea Tumbili, Tumbili na yeye ni assistant bishop.
tunaomba pamoja tu, yani ile kubaki strong kwa spirit na kwa hii kwa God manzi, you get.
Tunaomba pa
Yeah.
'Cause mambo ni mingi. Kwanza ukiwa msanii uone mtu kama Ekko ame maintain gospel for this long, because we've seen so many others wametoka, wengine bado ni kama wako lakini chini ya maji hawako, unaget. So it's challenges zina come up ukiwa msanii na uko kwa gospel. So hata sisi kwenye comedy, wakati unapiga comedy unaweza jipata umeoffend mtu, so after that you have to go back, umewacha watu wamecheka, you go back kwake kama ulimuoffend you apologize, and that's how we keep on being strong kwa hii gospel, comedy gospel.
Labda tukimalizia pale kwa watu ambao bro, sorry nimekusahau pana sahau aje msanii. Oh, bro, hebu tuambie experience yako kwa naye Ekko Dydda imekuwaje?
Okay, Ekko Dydda kama unajua ni old school, ni mGen Z na ni millennium. Sawa. So yeye anaingiana na kila kitu, ndio maana unaona ana associate na kila mtu. Alafu ni mtu wa watu.
Ingie nawe Kayole huko haizi sumbuliwa, unapata. Ni same na Tumbili venye alianzaga na watu wanawapenda hivyo hivyo. Na ndio na mtu kama mimi niko karibu na hao juu ni watu understanding na wanasikiza hivyo hivyo tu.
Labda tukimalizia pale to your fans ambao wanakutazama, tuambie neno.
Nazaambia tu hivi kwa wale mayouth wote na watch, seek ye first the kingdom of God and his righteousness and the rest shall be added unto you. Kukuwa mjanja ni kukuwa na Yesu. Kwa mjanja ni kujua Mungu jo. Hii dunia jo kuna mambo mingi, kuna vitu mob, kuna pia pressure. Kuna mashaito pia zinakungoja pale kwa hiyo ujanja. So afadhali ukuwe fala na God bala ukuwe mjanja na life, ama ukuwe mjanja kwa life na maarifa. Juu dakika mbili tatu hata wa maarifu unafikiria ni wajanja, kuna venye kuna mahali haufika unajiuliza, na hii njia leo tutafanya nini? Leo nakula, leo rada, leo hii next year naona nikifika kweli. Huu mjanja kabisa, huyu best yako mwenye kuchanua. So afadhali ukuwe fala na God bala kwa mjanja na world.
Habari imefika, tunashukuru sana. Tupatane pale Alfakir by the way, kwa sababu
From the foundation school through the various graduation ceremonies in the year 2025. These are people that followed up their souls and ensure they are enrolled in active service departments in the church and cell ministry, and they are the individuals that worked to organize various outreaches and reported them, both pictorial and comprehensive reports. So if you didn't send your report, don't catch, okay?
na Eko ameenda.
So at number 47, Sister Jacqueline Odero, Christ Embassy, Kisumu.
Joshua ameenda.
Number 46, Brother Dansta Gal Gal, Pleroma Senior Cell. Number 45, Sister Sandra Valerie, Christ Embassy, City of Gold Youth Church. Number 44, Sister Jane Guitar, Christ Embassy, Kiambu. Number 43, Brother Sylvester Onyango, Christ Embassy, Westlands. Please, can the individuals quickly come up? Glory to God. Then we have at position 242. Okay, did I read 43? Position 43, Brother Sylvester Onyango, Christ Embassy, Westlands. Number 42, Loading